Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daima lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika dini, awali ya yote twamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake Mola ametujalia, ametuwafikisha tena mwaka mwingine tumeweza kukutana katika viwanja hivi. Twamshukuru Mola wetu kwa uchache, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, kwani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama asema katika hadithi ambayo imo ndani ya kitabu cha Minhaji al-Abidin, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema inna lini'ami awabid ka awabidil wahshi fakayiduha bishukuri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kaifananisha neema na mnyama wa porini, swala na mfano wa wanyama hao, kwamba uko porini ukawinda mwenyewe, si ukafanyaje, ukamkamata mnyama huyo ukaja naye mjini, unaambiwa huyu mnyama mdhibiti, kwa sababu asili yake mnyama huyu si hapa mjini, asili yake ni huko porini. Kwa hivyo usipomdhibiti mnyama huyu atarudi kwenye asili yake. Sasa basi, sisi watu wa Ndungu, hili jambo kwetu ni neema. Ili tuendelee kulidhibiti jambo hili liendelee kuwepo na kukua, lazima tulidhibiti. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama atuambia moja ya kudhibiti jambo hili ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi alhamdu wal minna. Twashukuru kuzungumza mbele ya mashike zetu, wazee wetu ambao kila mwaka tunakuwa nao. Kwa hivyo tunatambua uwepo wao, lakini tunatambua uwepo wa kila mmoja kwa nafasi yake. Ndugu zangu, kuna mwanawachuoni mmoja anaitwa Ibn Mubarak. Ibn Mubarak ana maneno yake, anasema al-isnadu min ad-din walaula al-isnad laqala man shaa ma shaa. Anazungumzia sanadi, yani sisi kuwa hapa leo hii ni sanadi, yani hili jambo kuna huko limetoka mpaka leo liko hapa. Ndugu zangu katika dini, sisi wengine tuliokuja hapa ni kama vile mfano wa makatapila tunaotengeneza barabara. Mashehe wenyewe wazee wetu leo kesho watatutembelea kwenye maeneo yetu, tutakuwa nao. Tumswalieni Mtume Muhammad. Kama al-isnadu minadin, kuna jambo ambalo wale mashehe zetu huwa wanalikemea sana, kama alivyosema Sheikh Rama kwamba hizi hadhara zina siri. Hizi hadhara, kuna watu duniani leo wametoboa mbele ya Mola wao kupitia hizi hadhara, lakini zina siri. Kwa mfano leo tumehudhuria zafa, namna zafa tulivyoiona Sivyo mashehe zetu wanavyotuelekeza kuchezwa zafa. Al-isnadu minadini. Wazee wetu, mashehe zetu wametuelekeza namna ya kucheza zafa, namna ya kuingia kwenye zafa, kwenye zafa ambazo wazee wetu, mashehe zetu wanatuelekeza, wanatukataza, wanatuonya wanawake kuingia kwenye zafa. Tumesema sisi ni makatapila, wenyewe watakuja kesho wakiona ile, sisi ambao tumetangulia watatukemea, watatulaumu. Kwa hivyo tunaomba Allah akitukirimu, kwa sababu tunaona hili jambo linakuwa kwa spidi ya ajabu sana. Ndio maana nikasema nikinukuu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, inna lini'ami awabidi ka awabidi lwahshi fakayiduha bishukuri. Tunaomba hadhara ijayo, haya ambao leo tumeyaona kwenye zafa tusiyaone tena, namna ya uchezaji, lakini kubwa zaidi ni wanawake kuingia kwenye zafa. Zafa za wazee wetu wanawake hawaruhusiwi kabisa kuingia kwenye zafa. Ama ba hadhirin tuliohudhuria kwenye mkusanyiko huu, kwenye hadhara hii, jana tulimsikia shekhe wetu wa kata, Shekhe Waziri Chamshama, namna alivyozungumza kwa hisia kwa wale watu wanaobeza hivi vikao. Binafsi mwaka jana nilikutana na ndugu yangu mmoja wakati na kwenda uwanja wa Mkapa Lupaso. Nafurahi sana ule uwanja ukiitwa Lupaso. Lupaso, na ni Lupaso kweli. Mimi ndio kwetu Lupaso. Chiunguta na Lupaso kaba Kauseini au Adina. Sasa wakati nakwenda kwenye ule uwanja wa Lupaso, nikakutana na ndugu yangu mmoja, mwenyewe anasema yeye ni salafi. Akaniuliza, unakwenda wapi? Nikamwambia nakwenda kwenye mashindano ya Qur'ani uwanja wa Mkapa. Akanambia, ndugu yangu wewe, haya mambo ya bida utayawacha lini? Kwani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hili hakulijua? Wakati Mwenyezi Mungu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama alimuonyesha dunia hii mwanzo wake na mwisho wake, kwa nini hakuweka mashindano ya Qur'ani? Halafu wewe unakwenda kwenye jambo ambalo Mtume Muhammad hakulifanya. Mimi nikamjibu kwa neno dogo fupi, nikaanza kwa kuwapa, nikasema wallahi khairi, mimi nakwenda kwenye kheri. Tunawapongeza sana wale mashehe wanaofanya mashindano ya Qur'ani, wasivunjike moyo na maneno ya namna hiyo wanayoambiwa kwamba yale wanaoyafanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hakuyafanya. Muda wa kuwa ni ya kheri, waendelee kuyafanya. Tunawapongeza sana Shekhe wetu Shekhe Uthman Kaporo, ana mashindano yake hizi siku mbili, twendeni tukajaze uwanja wa Mkapa, uwanja wa Lupaso. Lakini pia ndugu yetu, mwalimu wetu, shekhe wetu Shekhe Nurdin Kishki anafanya jambo kubwa ambalo anatakiwa apongezwe, ni jambo zuri. Mwenyezi Mungu awajalie, awalipe kila la kheri. Na sisi pia tuliokuwa kwenye mikusanyiko hii ni yale yale, tupo kwenye mikusanyiko ya kheri. Tumswalieni Mtume Muhammad. Ndugu zangu katika dini hii, mikusanyiko Imeleta faida kubwa sana katika maisha yetu haya na maisha yajayo. Moja ya faida ambayo mimi naikumbuka binafsi, leo Tanzania ukimuona mtoto wa kike wa shule ya msingi au ya sekondari amevaa lile hijabu, ni kazi iliyofanywa na hivi vikao. Kabla ya hapo ilikuwa mtoto wa Kiislamu haruhusiwi kuvaa hijabu. Ni kazi iliyofanywa na mashehe zetu, wazee wetu. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Baadhi yao wako akhera, baadhi yao wapo hai mpaka leo wapo. Namkumbuka mmoja katika ambao wako hai ni mzee wetu, Mzee Juma Mbukuzi, zama zile za utawala wa Mzee Ruksa. Na ndio maana ukisoma ile Ihya Ulumuddin utaona namna Imamu Ghazali alivyowazungumza viongozi wa kisiasa, umuhimu wao kwenye jamii, na viongozi wa dini. Hawa ni watu muhimu kwenye nchi yoyote, kwani umuhimu wao kwa kila mmoja kwa nafasi yake ni muhimu kwenye nchi.
Yao wapo hai mpaka leo wapo. Namkumbuka mmoja katika ambao wako hai ni mzee wetu Mzee Juma Mbukuzi, zama zile za utawala wa Mzee Ruksa.
Leo Tanzania unaposema kuna amani, ile amani ni kwa sababu viongozi wa dini na viongozi wa kiserikali wanashirikiana.
Na ndio maana ukisoma ile Ihya Ulumuddin utaona namna Imamu Ghazali
Ndio maana leo tumetulia hapa tukimswalia Mtume Muhammad, tumetulia hapa tukimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumetulia hapa tukipeana nasaha.
alivyowazungumza viongozi wa kisiasa, umuhimu wao kwenye jamii na viongozi wa dini.
Ni kwa sababu tu viongozi wa dini ndani ya nchi yetu na viongozi wa kisiasa wanazungumza lugha moja, wanaelewana.
Hawa ni watu muhimu kwenye nchi yoyote, kwani umuhimu wao kwa kila mmoja kwa nafasi yake ni muhimu kwenye nchi.
Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Na ndiyo maana yatakiwa sana tuwaombeeni sana kwenye hivi vikao wazee wetu, mashehe zetu waliokuwa hai na waliokuwa makaburini.
Leo Tanzania unaposema kuna amani, ile amani ni kwa sababu viongozi wa dini na viongozi wa kiserikali wanashirikiana.
Ndugu zangu katika dini,
Ndio maana leo tumetulia hapa tukimswalia Mtume Muhammad, tumetulia hapa tukimtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumetulia hapa tukipeana nasaha, ni kwa sababu tu viongozi wa dini ndani ya nchi yetu na viongozi wa kisiasa wanazungumza lugha moja, wanaelewana.
hayo yote na haya yote yaliyofanyika na yanayofanyika ni yale maneno aliyosema yule bwana mkubwa mmoja katika kitabu chake kile cha Tayyib al-Asma. Mwenyewe asema
Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri.
wal jauharu shaffaf fi ma'dinin ghurus faish taliban
Na ndiyo maana yatakiwa sana tuwaombeeni sana kwenye hivi vikao wazee wetu, mashehe zetu waliokuwa hai na waliokuwa makaburini.
madumta
Ndugu zangu katika dini,
madumta lilfadli multamis
hayo yote na haya yote yaliyofanyika na yanayofanyika
wa min nuriha aduri ya sahi faktabis
ni yale maneno aliyosema yule bwana mkubwa mmoja katika kitabu chake kile cha Twajib al-Asma, mwenyewe asema
wa hunna huwa Allah alladhi la ilaha fi samawati wal ardhina yu'lamu illa huwa.
waljauharu shafaf fi ma'dinil urus faish taliba
Tumswalieni Mtume Muhammad. Kwa hivyo hayo yote yamo ndani ya haya maneno, kwa maana wale wanaofanya mashindano ya Qur'ani, sisi tuliokuwa hapa tunaomtaja Mungu, huyu bwana mkubwa atuambia waljauharu shafaf,
madumta lilfadli multamis wa min nuriha aduri ya sahi faktabis wa hunna huwa Allah alladhi la ilaha fi samawati wal ardhina yu'lamu illa huwa.
kufanya hayo yote tuliyoyafanya, kumtaja Mwenyezi Mungu, dhikirullah, kumswalia Mtume Muhammad na dhikiri mbalimbali, twambiwa waljauharu shafaf ni johari iliyokuwa safi mno, fi ma'dinin ghurus, iliyo katika machimbo yake imepandwa.
Tumswalieni Mtume Muhammad. Kwa hivyo hayo yote yamo ndani ya haya maneno, kwa maana wale wanaofanya mashindano ya Qur'ani, sisi tuliokuwa hapa tunaomtaja Mungu, huyu bwana mkubwa atuambia waljauharu shafaf,
Kwa watu wa lugha, hasa wa lugha ya balagha, wanatuambia hapa pana kitu kinachoitwa tashbihi, na tashbihi yenyewe ni tashbihi adhimni.
kufanya haya yote tuliyoyafanya, kumtaja Mwenyezi Mungu, dhikirullah, kumswalia Mtume Muhammad na dhikiri mbalimbali, twambiwa waljauharu shafaf ni johari iliyokuwa safi mno, fi ma'dinil urus, iliyo katika machimbo yake imepandwa.
Wajihu shabah ni qima, thamani, thamani ya kumtaja Allah, umuhimu wa kumtaja Allah katika maeneo haya na mfano wa maeneo haya.
Faish twaliba, faish
Kwa watu wa lugha, hasa wa lugha ya balagha, wanatuambia hapa pana kitu kinachoitwa tashbihi.
al-amru ala dawa, watu wa lugha. Faish twaliban, ishi milele,
Na tashbihi yenyewe ni tashbihi adhimni.
ishi milele na kumtaja Mungu.
Wajhu shabah ni qima, thamani, thamani ya kumtaja Allah,
Madumta lilfadli multamis, muda wa kuwa wewe fadhila ni mwenye kuzitaka.
umuhimu wa kumtaja Allah katika maeneo haya na mfano wa maeneo haya.
Fadhila, fadhila ni ziada. Ndio maana tukasema kuna watu hao mbele ya Mungu kupitia hivi vikao wametoboa, kwa lugha ya leo, wamefika salama mbele ya Mola wao.
Faish taliba, faish al-amru ala dawa, watu wa lugha. Faish taliban, ishi milele,
Ukisoma kitabu cha Ar-Ruh cha mwanawachuoni Ibn Qayyim Al-Jauzia, kile kitabu yule bwana amekiandika kwa fasili, alafu kila fasili ameandika kwa maswali, kisha mwenyewe maswali yale akayajibu.
ishi milele na kumtaja Mungu. Madumta lilfadli multamis, muda wa kuwa wewe fadhila ni mwenye kuzitaka. Fadhila, fadhila ni ziada.
Kwa mfano, fasili ya kwanza anauliza, je, yule mtu anayetembelea makaburi, yule anayemtembelea anajua kama fulani leo kamtembelea?
Ndio maana tukasema kuna watu hao mbele ya Mungu kupitia hivi vikao wametoboa kwa lugha ya leo, wamefika salama mbele ya Mola wao.
Amejibu kwamba ndiyo, anajua. Ibn Qayyim Al-Jauzi.
Ukisoma kitabu cha Ar-Ruh cha mwanawachuoni Ibn Qayyim Al-Jawziyya,
Sehemu ya pili akasema, je, wale wenyewe walioko makaburini, wale wenyewe kwa wenyewe, wale wanatembeleana?
kile kitabu yule bwana amekiandika kwa fasili, alafu kila fasili ameandika kwa maswali, kisha mwenyewe maswali yale akayajibu.
Akajibu ndiyo, wanatembeleana. Fasli ya tatu anauliza, je, aliyekuwa hai ambaye yuko juu ya mgongo wa ardhi, je, anaweza kuwasiliana na aliyokuwa chini ya ardhi?
Kwa mfano, fasili ya kwanza anauliza, je, yule mtu anayetembelea makaburi, yule anayemtembelea anajua kama fulani leo kamtembelea?
Mwenyewe akajibu ndiyo. Hapo ndipo mnapopataka kwenye hii fasili ya tatu, ili uone umuhimu na thamani ya hivi vikao, namna watu walivyofika salama mbele ya Mola wao kupitia hivi vikao.
Amejibu kama ndiyo, anajua. Ibn Qayyim Al-Jawziyya. Sehemu ya pili akasema, je, wale wenyewe walioko makaburini, wale wenyewe kwa wenyewe, wale wanatembeleana?
Ibn Qayyim Al-Jauzi, kama tunavyotambua, shekhe wake ni Ibn Taymiyyah,
Akajibu ndiyo, wanatembeleana.
mwanafunzi mwenzi wake ni Ibn Kathir.
Fasli ya tatu anauliza, je, aliyekuwa hai ambaye yuko juu ya mgongo wa ardhi, je, anaweza kuwasiliana na aliyokuwa chini ya ardhi?
Tumswalieni Mtume Muhammad. Yeye amewaeleza watu ambao wamefanya mawasiliano na watu waliokuwa makaburini
Mwenyewe akajibu ndiyo. Hapo ndipo mnapopataka kwenye hii fasili ya tatu, ili uone umuhimu na thamani ya hivi vikao, namna watu walivyofika salama mbele ya Mola wao kupitia hivi vikao. Ibn Qayyim al-Jawziyya, kama mnavyotambua, shekhe wake ni Ibn Taymiyyah, mwanafunzi mwenzi wake ni Ibn Kathir. Tumswalieni Mtume Muhammad. Yeye amewaeleza watu ambao wamefanya mawasiliano na watu waliokuwa makaburini.
wao wakiwa juu. Amewaandika watu wengi pale, amewaelezea. Mmoja kati yao ni Umar bin Abdul Aziz. Alipotokewa na mwanae akamwambia, baba, mbona kuna kama vile uko sehemu yenye furaha hivi? Ni kipi kimekufikisha salama mbele ya Mola wako? Akasema, mwanangu, si kingine, ni istighfar. Istighfar ndio imenitoa. Kuna mwingine twa Ibn Samak, yeye yule aliyemuota alimwambia, ni amali gani umeikuta bora mbele ya Mola wako? Akasema, bwana, mimi mbele ya Mungu kilichonitoa mimi ilikuwa nahudhuria majalisu dhikri, hilo ndilo ambalo limenitoa mbele ya Mungu. Vikao hivi. Mwingine alivyohojiwa na mtu wake, mbona kuona upo kwenye neema, kipi kimekusalimisha mbele ya Mola wako? Yeye akasema, mimi ambacho kimenisalimisha mbele ya Mola ni kiamu laili. Ndio ile kwamba tumeambiwa na mwenye Taib al-Asma tutafute fadhila, kwamba baada ya kufanya mambo yote yale ya faradhi, tafuta fadhila. Fadhila ndiyo kama hivi. Alhamdulillah, tumeswali Isha, tumekuja hapa, tumswalieni Mtume Muhammad. Ndugu zangu katika dini, kwa ujumla wake, mwenye Taib al-Asma kwa maneno haya anatuhimiza tuwe pamoja, tuwe sambamba na watu ambao wanamtaja Mungu muda wote.
Ndio maana pia wakusoma katika Ihya Ulumuddin juzuu ya kwanza ya kitabu kile cha Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi, Ihya Ulumuddin, kuna maneno pale ya Imamu Shafi rahmatullahi alayhi, anasema ma min ahadin illa lahu muhibbu wa mubghidhu fa idha kana kadhalika fakun ma ahli ta'ati lillahi azza wa jalla, kwamba hapana yoyote ila kuna mtu itakuwa anampenda na anamchukia. Kuna mwingine atakupenda, mwingine atakuchukia. Sasa Imamu Shafi asema itakapokuwa mambo ndiyo kama hivyo, mtu anakuchukia tu from nowhere, useme wenyewe, hujamfanya chochote, mwenyewe anakuchukia tu. Imamu atuelekeza tuambatane na watu wa twaa. Ndugu katika dini, tunachokumbushana tena, tuweni ni watu wenye kudumu na dhikri ya Allah. Wenzetu wamefanikiwa mbele ya Mola kwa sababu ya dhikrullah. Na Mola ndivyo anavyosema kwenye kitabu chake kitukufu kwamba atakayesalimika mbele ya Mola illa man atallah biqalbin salim. Kwa hivyo moja ya kutengeneza moyo kuwa ni kalbin salim ni mtu kudumu na dhikrullah. Alkamalu lillah wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.